Bwana journaliste, wewe ni porte parole wa mouvement ya Mzee Nyerere.
PLC.
Tulisha récupérer déjà Katogota na Kamanyola.
Ndiyo.
Swali yangu ni hii: mara kwa mara tuna récupérer mingine, tunasikia siku mbili siku tatu bana tufukuza tena mwele mingine tulisha récupérer. Sasa tulisha récupérer kwa saa hizi Katogota na Kamanyola, mutafanya minu gani ili tena wale wahuni wa M23 wasirécupérer tena pale tulisha kamata?
Bo, tunajua ya kwamba Kamanyola kwa mikono yetu, Katogota kwa mikono yetu, na kwa sasa tulishaandaa kikosi kishazingatia, tulishadhibiti Kamanyola yote, Katogota yote, na najua tulishafunga nafasi zote ambazo tunajua wa adui na anapaswa kaingililie.
Ndio. Ndio.
Na kwa sasa tunajua tunapotoka pale tunazingita pale pote ambapo serikali ama adui anapaswa kuingililia na kuchunga zile raia zinazopatikana pale. Na kwa sasa kuna raia ambaye, kuna kijana aliyesema ya kwamba tunafurahi kwa kuja yenu kwa sababu ni siku mrefu sana tuko mnyumba tunahangaika sana.
Bwana porte parole, bali bapangia opération kama nyie njo mko mnagombana miti mbili, kwa sababu mna brigade kule miti mbili. Mambo ya miti mbili iko namna gani? Mtaenda miti mbili muache hii mlango ya RN5, puisque nasikia wanasema kikosi yenu itaenda miti mbili, mtafanya namna gani?
Tunajua ya kwamba walituaffecte miti mbili ndoko tutaenda pigania. Apres kuona tulishapigana huku, kisha kuona nguvu tulionesha huku, wakaamua kututumana tena kumiti mbili. Na kwa saa hizi kufatana na kikosi ambacho tulicho nacho tumegabua, wamoja wameshaingia kumiti mbili, na hata kwa sasa tuko nazungumuza, piga simu miti mbili, tuna brigade pale. Kwa saa hizi ni vita, ni mabombe ziko nalia, na si ndio tuko nagombana pale kwa ile miti mbili.
Nakushukuru bwana porte parole.